Kama nilivyokuambia bana, tuko leo Kibaha, Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa, tumefika Kibaha kwenye maonyesho ya biashara mbalimbali ambazo zinafanyika hapa, na kikubwa ambacho tunataka tukwambie kwamba utapata kila kitu ambacho kinaendelea hapa katika maonyesho haya ya biashara. Na sasa hivi bwana, tumetembelea kampuni ya Sinotan ambayo inapatikana Kibaha, na kubwa ambalo linataka kufanyika ni mradi ambao tutaenda kuzungumza na kiongozi ambaye atatukaribisha na atatuambia mradi huo unafanyika wapi na unaenda kwa muda gani. Na kikubwa ambacho nataka nikwambie bwana, Sinotan ndo tuna industry ambayo tunaenda kuzungumza nao ni hawa hapa ambao tuna muhusika wetu ambaye tutaenda kumfahamu ni nani, atatukaribisha and then atatupa maelekezo mbalimbali ya Sinotan ni kitu gani. Za saizi dadangu?
Salama, habari?
Mzima.
Salama.
Bwana Fresh TV leo tumesema tufike kwenye maonyesho haya na tuweze kuzungumza na Sinotan. Kwa hiyo tunataka tufahamu na tumwambie Mtanzania Sinotan ni kitu gani au ni taasisi gani inajihusisha na nini?
Okay, Sinotan ni viwanda ambavyo vinaenda kuanzishwa eneo la Kwala, Kibaha. Yes. Hivi viwanda vitakuwa ni viwanda 350. Vitakuwa kwenye categories, yani tofauti, vitakuwa kwenye vinafanya activities tofauti tofauti ambazo zitakuwa ni kama vifaa vya ujenzi, vifaa vya ufamasia, equipment za building materials, pembejeo. Yani tumejikita kwenye sekta mbalimbali, vitu vya kuweza ku facilitate katika activities mbalimbali.
Na nimeona hapa imelenga sana Kibaha. Hii Kibaha, na kwa nini imekuwa ni Kibaha?
Kibaha kwa sababu tumefanikiwa kupata eneo kubwa ambalo Mheshimiwa Kunenge alitukaribisha kwenye hilo eneo la uwekezaji, na pia ndo eneo lilikuwa limepangwa especially kwa ajili ya haya mambo ya masuala ya viwanda, lakini pia hata serikali kama imeelekeza nguvu sana kwenye uwekezaji wa viwanda nini, lakini kitu cha kwanza tu walivyopata mwekezaji wa huko moja kwa moja ikawa ni Kibaha.
Kwa nini tumeipa Sinotan? Tunatusogea hapa na tuone kuna. Karibu mdau wa Fresh TV, tutaelezewa hii map ambayo tunaiona na kwa nini jina limeitwa Sinotan. Tutataka tufahamu kwa nini ni Sinotan Industry.
Sinotan hili ni jina kama jina, lakini labda naweza nikaeleza hapa. Kwa tani ni Tanzania, kwa hiyo na Sino Tanzania sema tunafupisha.
Oh, kwa hiyo tuiweke hivi, Sino ni kama jina and then Tani ni Tanzania. Kwa hiyo hii ni moja kiunganishi.
Yes, ndio.
Sawa. Na tumeona hii map inaonyesha kama ni mlima, kama ni nini, inaashiria nini?
Fahari ya Tanzania, mlima Kilimanjaro.
Huu ni mlima Kilimanjaro.
Ndio, ndio.
Okay. Na ameamua kuweka kabisa iwe kama ndo logo ya Sinotan.
Yeah, ndio.
Okay, tuende sasa tukaonyeshe takwimu nzima na maelezo. Kwa tuanze kwenye maelezo.
Tunavyoanza kwenye maelezo hapo, unaweza ukaona Sinotan Industry Park ni viwanda ambavyo vinaenda kuanzishwa kule Kibaha Industry, eneo la Kwala. Hapa tunaweza tukaona direction au ramani kwamba inaanzia Vigwaza inakuja Kwalaza, unaingia kidogo ndani pale kwenye eneo la bandari kavu, unavuka CGR, ndo hapo kuna Kwala. Ndo hii Sinotan Industry Park inaenda kuanzishwa eneo hilo. Kwa sasa hivi ndo kwanza tuko kwenye uanzilishwaji, kwa hiyo kuna mamlaka za serikali inabidi zipite pale zipime vitu mbalimbali, watu wa NEMC na nini na nini, ndo shughuli zilizopo sasa pamoja na vibali mbalimbali. Lakini eneo hili hapa, hii ni kama floor plan au map ya kuonyesha vitu ambavyo vitakuwa eneo hili labda litakuwa linatengenezwa vifaa vya ufamasia, eneo la building materials, eneo la pembejeo, vifaa vya agricultural things, na ndo hii hapa eneo linakuonyesha hivyo.
Lakini pia kwenye scale hapa, kwenye scale yetu kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaonyeshwa. Hebu tu tufafanulie hii scale.
Kwenye scale ndo kile kitu ambacho kiwa kina aksi huku. Kwa hiyo hii ni kama ufunguo tu ya kuonyesha kwamba hapa ndo litakuwa eneo la building material, ili litakuwa ni eneo la food processing area, ili litakuwa ni masuala ya viatu na nguo, chemical industry area, pharmaceutical equipment manufacturing area, administration, uongozi na kila kitu. Ndo eneo hili. Lakini vile vile nahisi pale umeona religious area. Hapa swala la religious area limeunganisha ni kama service au huduma ambazo zitakuwa zinatolewa. Ili eneo tunataka liwe kama kijiji.
Kijiji ambacho kina shule, makanisa, hospitali, huduma zote za polisi, ulinzi, kila kitu. Na ndio maana pia tuna eneo la kuwakaribisha hata kama kuna mtu ana kiwanda au yuko kwenye mazingira ambayo anawaza kwamba kiwanda changu hakizalishi vizuri kutokana na vitu ambavyo mimi labda nakosa kulingana na eneo hili nipo. Karibu Sinotan Industry Park, unaweza ukapata eneo ambalo unaweza ukazalisha kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa Tanzania. Tunamshukuru sana Mama Samia, swala la kufikiria kufungua viwanda ndo ajira zinaanzia pale pale. Na hisi hapo umeweza kuona kwamba tutakuwa na ajira zaidi ya 100,000. Kuna ajira ambazo ni za permanent na kuna ajira ambazo ni short. Zitakuwa ni za vibarua wale ndio za muda mfupi.
Vibarua wale za muda mfupi.
Yeah. Kwa hiyo vile vile lakini ni kama uhamasishaji kwa vijana wawe na mwamko, waweze kuangalia fursa mbalimbali kwamba karibu, njoo muangalie, tafuteni ajira, fanya hichi, kuwa na wazo la kufikia, kwa sababu pia vile vile serikali yetu ina mifuko baadhi ya vijana kwa ajili ya kuwawezesha. Una wazo, andika proposal yako vizuri, nenda kule waipitie. Hili ndo eneo kabisa la kuwekeza. Jishughulishe, usitulize akili. Maisha ni kweli ni magumu, lakini ukiweka juhudi unashikwa mkono. Yes. Hapa ni eneo la mwisho kabisa ambalo linaonyesha sasa mradi wetu ukiwa umeshakamilika. Kuna phase tofauti. Nikisema phase tofauti ni vipindi tofauti na ni vipindi mbalimbali. Kwa hiyo mpaka mwaka jana kuna baadhi ya viwanda vitakuwa vimeanza kazi na itaendelea hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo sio kwamba vyote vitaanza mwaka jana kila kitu kiko tayari, hapana. Kuna phase mbalimbali.
Kwa hiyo unataka kuniambia hii map ambayo tunaiona hapa, hizi ramani mbalimbali ya vitu ambavyo tunaviona, kuna baadhi ya vitu tayari vishaanza kazi?
Yes, ndio. Ila kwa sasa hivi tuko kwenye hii. Unaona tumeanza na hili geti ambalo linaonyesha kabisa kwamba yes, pamoja na ulinzi, kuangalia system za drainage, chemicals zitakuwa zinaenda wapi, maji machafu, kuangalia unajua hili swala ukishaanzisha swala la viwanda inabidi pia uangalie mazingira.
Inaonyesha kabisa logo ya Sinotan.
Swala la mazingira umekuja unaona hii green kuna hawa watu wa tume preserve mazingira. Tunataka tutunze mazingira. Ndio unaweza ukaona hii miti kweli itajengwa. Lengo ni kwamba kuprotect mazingira yasiharibike pamoja na wakazi watakaokuwa wanaishi humu. Yes.
Sawa bana. Mimi nataka sasa uwape faida kwa watu ambao walikuwa hawafahamu neno Sinotan na huenda labda wakawa wanahisi kuna kitu kingine kinaendelea tofauti na vile ambavyo wao wanafikiria. Kwa faida labda kwa kuwapa elimu ambayo wewe unayo.
Okay. Kwa Sinotan, kijana mwenzangu au Watanzania wenzangu, karibu tuwe na mwamko, tutafute fursa. Una idea kama mwanzo nilivyokuwa nimeongea hichi kitu nimekiongea wakati naeleza hivi, kuna idea mbalimbali. Wengi sana wanasemaga hatuna capital, hatuna capital, lakini serikali yetu, system ya serikali ina mifuko ya wajasiriamali wadogo wadogo au vikundi mbalimbali. Mnaweza mkawezeshwa kuja kuwekeza. Yaani tujifunze katika swala la kufikiria, to open our minds. Hivyo vitu ndio vitaweza kutusaidia hata kuwekeza. Ndio unaanzia padogo, sio mpaka ufanye kitu kikubwa. Kuna kwa mfano nimepita Singida, kuna hao wanaofanya mafuta. Karibu muwekeze kwa sababu tuna eneo la food processing industry. Unaona, yes. Alafu vile vile kujitahidi kusoma makala mbalimbali kujua nini kinaendelea katika nchi yako. Kwa kweli ni mshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia, rais wetu, ameangalia swala. Unajua kushaleta viwanda ni sasa umeangalia vijana, wananchi wale wapi. Kwa hiyo hilo swala ameliangalia vile vile, na tuko kwenye mkoa wa Mheshimiwa Kunenge. Tunashukuru sana hata kwa juhudi unazozifanya, sisi tuko hapa. Lakini pia tunaishukuru sana government ya China ambayo ndo walipata hili wazo, wakaangalia sehemu ya kuwekeza ni wapi yenye utulivu, amani, wakaona ni Tanzania. Kwa hiyo kila kitu.
Wewe unahisi kwa nini ya China wameona kwamba sehemu ambayo inaweza kufanya support na Tanzania ni hapa Kibaha? Kwa nini wasiangalie labda mikoa mingine?
Mtu akija kuwekeza huwa kuna vitu vingi ambavyo vinamsukuma awekeze. Na hivi vitu nitataja baadhi. Watu wanaangaliaga barabara, wanaangalia facilities, yani nikija kuwekeza, je, mimi nitapata faida au hata wale watu nitawafaidisha kwa kitu gani? Lakini pia tunaangalia na maeneo. Watu wa Kibaha, naona kwa Tanzania Kibaha tayari tulishakuwa na ideas kwamba iwe sehemu ya kuwekezaji. Kwa kile kitendo cha kutengwa, Ni kama kutuvutia sisi kwamba ukiwa tayari una idea una kitu chako cha kuweka, nenda tufika utasaidiwa. Ndio maana tuko hapa. Tumeangalia sana, tumekuja Kibaha. Lakini hatusemi kwamba kwa mikoa mingine hakuna hizo facilities, zipo, lakini sana sana ukija kuangalia labda nikurudishe nyuma, unaweza kuona hapa SGR inapita pale. Sasa SGR ikishapita, labda nikishazalisha product nitaweza kusambaza hata worldwide, Kenya, Uganda, East Africa nzima. Kwa hiyo naangalia vitu kama hivyo kwamba nikija nikishazalisha kiatu nisianze kukimbia kukipeleka sijui wapi wapi. No, ni hapo tu naenda Kariakoo, kinaweza kutoka hapa na treni hiyo ikaenda nje ya nchi au yeah, tunaangaliaga vitu kama hivyo.
Sawa sawa, mimi bwana nashukuru sana, na kikubwa bwana nataka tukaonyeshe watu kitu ambacho huenda walikuwa hawajakiona hapa kwenye maonyesho haya. Kuna bango kubwa kabisa la Sinotan na linaendelea kuwekwa sawa pale. Hebu tuende tukaonyeshe pale wadau wa Fresh TV waweze kuona ambalo jengo au bango ambalo linatengenezwa hapa la Sinotan. Tunaona picha ya Mama Samia pale na tunaona picha ya bibi na bwana ambayo tunaona ni Mwenge wa Uhuru. Hebu tuambie kwa nini mmeweka bango kubwa sana hapa?
Haya maswala ni maswala ya kujitangaza. Ukiwa unajitangaza uhitaji ujifiche. Kitu cha kuweka mama pale ni kama appreciation, yani shukrani. Mama, asante sana kwa kutufikiria, na bado kwenye huu mradi ame play part kubwa sana mpaka tunapata hii contract ya hichi kiwanda. Lakini vile vile tumeweka hili bango kubwa hata wanaopita mkoani na nini na nini. Mwingine anaweza akasimama tu asijue tu kinachoendelea. Kitendo cha kuweka tu kwamba kuna wiki ya uwekezaji na biashara. Kwa hiyo tunahamasisha, ni kama kitu cha ku catch attention. Tunataka watu, mtu asianze kuuliza hapa kuna nini. Wewe mwenyewe usome tu na kuelewa, na tunawakaribisha watu, ingieni ndani, tembeleeni mabanda. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Sio sisi tu, kuna hata wajasiriamali wadogo wadogo, kuna SIDO pale. Kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, amkeni, karibu sana wiki ya uwekezaji na biashara Pwani.
Yeah, Mheshimiwa Naibu Waziri Ridhiwani Kikwete akikaribishwa na viongozi wa Sinotan.
8 kilometers from Dar es Salaam, and it's 15 kilometers from Morogoro Road, Vigwaza Weighing Bridge. And the SGR is passing through the Sinotan Industrial Park, and the Kwala Dry Port is just next door. Yeah, so Sinotan Industrial Park has got a land size of 2,500 acres. Yeah, it's 10,000 hectares. And we have appointed a very professional industrial park designer from China who has done the design. So it's of the international standard industrial park. And it has got a green concept. Everything is suiting environmental protection standard. So let me give you this brief of this design. First, we have, this is the central road crossing the industrial park. This central road will be becoming a CBD of the area, CBD of the whole Kwala area. Because now Kwala is making a master plan, it's called a Kwala Commercial Town. This will be the CBD. And it's got a 5 kilometers. Yeah, it's got a 5 kilometers of the road and
Nashukuru sana. Mimi nadhani huyu ndo alikuwa mwenyeji wangu kutoka hapa ya Sinotan Industry na ameeleza mengi. Nadhani mdau wa Fresh TV pia umeweza kufahamu vingi kutoka kwake. Kama una swali lolote hapo chini kwenye uwanja wa comment unaweza uka comment and then hata yeye pia anaweza akakujibu, ataonana na hiyo comment yako, anaweza akakueleza vizuri. Mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Haya, nashukuru.